Ya watu wangu, hamjambo? Nadhani muko salama. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu katika chaneli hii ya Kiswahili. Naitwa Dr. Wilson Tayo, tume katika mwili wa Kristo, hubiri Injili. Na Injili ndio hii, na mfundishaji wa siri za vitu vya kutumia katika masuala ya kiroho, unapotumia vitu vinavyoonekana ambavyo Mungu amekwisha kutupatia, viko karibu na sisi. Na unafahamu maandiko yanasema katika Wakolosai 3 mstari wa 17, lolote mfanyalo katika neno au tendo fanyeni katika jina la Yesu. Sasa kuna kufanya katika neno na pia kuna kufanya katika tendo. Sasa leo nataka kuongea habari za watu ambao wanapata matatizo kwa kukwama. Umekwama katika maisha na umechelewa. Kuna mambo yanafanya uchelewesho. Kuna kuchelewa na kukwama kwa muda mfupi, na kuna kuchelewa na kukwama kwa muda mrefu sana, na kuna kuchelewa na kukwama ambapo kumesababishwa na mambo machache, ambapo ukikwamua tu hiyo kuchelewa inaondoka. Na kuna watu ambao wanasababisha mambo haya yatokee. Kwanza, kuna Mungu anaweza kukuchelewesha akiwa na mpango mzuri na maisha yako. Anaweza kuchelewesha matamanio ya moyo wako, anaweza kuchelewesha jambo, lakini hata kukatisha, hata kuondolewa kwamba huwezi kuipata. Hapana. Yaani wewe utaipata, lakini inaweza kuwa haitakuja kwa wakati ambapo wewe ulihitaji. Pengine unaona mtu kama Zakaria na mke wake Elizabeth walitaka mtoto wakiwa wameoana, lakini walikuja kupata miaka ikiwa imeenda sana. Sasa kile kipindi walipewa hawakuwa wanatarajia, lakini Mungu alikuwa na mpango mzuri na wao kwa kuwachelewesha kupata mtoto, manake mtoto wao alikuwa ni wa mission ya kiungu, anaitwa Yohana Mbatizaji. Hasa kuchelewa kule kulikuwa na faida. Mtu kama Ana alichelewa kupata mtoto mpaka Penina alimtukana sana, akazaa watoto watano, lakini Ana alichelewa kupata na alikuwa mwanamke wa kiungu. Naabudu Mungu, tunamuona maandiko, ni mtu wa kuabudu, kutoa sadaka na muombaji, lakini alikosa mtoto kwa kipindi kila alitaka. Lakini Mungu alimchelewesha kwa sababu kulikuwepo na Samueli atakayezaliwa nawe nabii. Sasa Mungu akikuchelewesha jambo, kunakuwa na kusudi njema, kusudi mzuri inafanya Mungu akucheleweshe. Lazaro amegonjeka katika Yohana 11, binti wale madada wawili Martha na Mariamu wakasema tumtumane mtu amwambie Yesu akuja amsaidie marafiki yake. Biblia inasema aliposikia hiyo alichelewa kwa muda tena wa siku mbili, mpaka mjamaa akagonjeka akafa, akazikwa, siku nne zikapita. Kumbe akija akasema mmemweka wapi? Kusudi akasema mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Mungu akikuchelewesha na uamini, ungojee, utaona utukufu wa Mungu. Anakuchelewesha na kusudi nzuri, inaitwa kucheleweshwa kwa kiungu. Na kuna kuchelewesha kwa kishetani. Yaani shetani mwenyewe anapangua tu mambo yako, alafu anaharibu mipango yako, anakufanya uchelewe katika maisha. Wewe ukiwa anatumia hekima zako za kipumbavu, anafanya uchelewe katika maisha. Hata mema yakija huwezi ona. Unachelewa katika maisha. Huyo ni shetani anaweza kuchelewesha. Alafu unaweza kucheleweshwa pia na wewe mwenyewe. Yaani inaitwa personal delay. Wewe mwenyewe unaweza kujichelewesha. Unachelewesha mambo yako kwa sababu ya kukosa kuwa mwangalifu kwa sheria za Mungu na mausia ya Bwana. Sasa inafanya mambo yako yachelewe. Laiti ungelijua mausia ya Mungu ukatembea, pengine Mungu alikuwa anakuletea baraka, na kwa sababu ilikuwa inakuja kwako baada ya miezi mitano na wewe ukachelewa kwa sababu ya upumbavu wako wa kutojua masuala ya Mungu na sheria za kungojea Mungu, ukawa mwepesi ukakimbilia mambo, ukaharibu mipango yako. Sasa hata lile ambalo lilikuwa lije kwako kwa siku kwa miezi 5 litachukua miaka 50 tena ama miaka 20 ndio liweze kuzunguka, na hata usipochunga labda lisije tena. Hiyo inaitwangwa bahati na haina nini, kama imekuja kwako imekuja. Sasa kuna vitu ambao tunachelewesha wenyewe kulingana vile tunaishi Hatuna ufahamu wa Mungu, hatuna maandiko ya neno la Mungu. Sasa tunaharibu mikakati ambayo Mungu alikuwa alete mipango yetu itimie. Alafu kuna kucheleweshwa kuwepo inatokana kurithi kutoka kwa wazazi. Wazazi wako wanachelewa katika kila jambo, na wewe pia ni mchelewaji katika kila jambo, kwa sababu mtu fulani alichelewa kuoa kwenu, babaka alioa miaka 55, wewe pia utaoa miaka 55, watoto wako wataolewa wakiwa miaka 55. Basi mmechelewa katika masomo, mmechelewa, mlianza mkichelewa, mmejenga manyumba zenu mmechelewa, mmenunua gari mmechelewa. Yaani unakuta kwamba hata kumwamini Yesu na muamini kama una miaka umechelewa, huna nguvu za kumtumikia. Katika kila kitu nyinyi mmechelewa. Sasa hiyo ni Adamu pia umeninherit, yani umerithi kutoka kwa ukoo wako au wazazi wako. Alafu kuna kucheleweshwa pia kunaotokana na mazingira, mahali ambapo unaishi. Kuna watu ambao environment ile haikubali watu wainuke. Sasa ukiketi pale lazima mambo mema hayawezi kutokea. Unakaa kama Nazareti, mji ambao ulijulikana hakuna kitu kizuri kitatoka ndani. Unakaa kama Lodiba, mji ambaye ukikaa ndani watu walio hohehahe, watu wasio na mwelekeo ndio wanakaa ndani. Una maana kwamba mji kama Yeriko ambao Yoshua baada ya kubomoa mji ule ukuta ukaanguka na kalani. Sasa ukienda kukaa pale huwezi zaa. Ukienda kukaa pale wanawake wote walikuwa wanakunywa maji ya pale, mimba zinatoka. Walikuwa hawana uwezo tena kwa sababu nchi imekuwa mbaya. Sawa sawa. Alafu kuna kucheleweshwa kwenye mtu aliye na nguvu katika jamii. Pengine mtu aliye na nguvu ana moyo wa kishetani. Wanaitwa stronghold men. Wale watu ambao hawataki kuona umeinua kichwa. Wao ukiinuka wana make sure wameharibu. Kama ukijikaza ukijenga nyumba, wana make sure hautalala ndani. Kama ukijikaza ukisomesha watoto, wana make sure hawapati kazi. Wakipata kazi wana make sure hawatakupatia, hawatakuwa msaada kwako, wanawasambaratisha. Kuna watu ambao wana make sure mke wako kama umeoa asizae, na kama anazaa awe malaya. Unanielewa? Sasa wako watu aina hiyo. Umenunua gari utaiendesha mpaka upata ajali. Sasa hao watu pia wanafanyanga mtu alichelewesha. Hawa watu wanaitwa strong man, au pia wako pale. Alafu kuna kule kucheleweshwa ambapo kunatokana na kupangiliwa. Yaani unachukuliwa vitu vyako, manguo zako, picha zako, majina yako inaenda inafungwa. Na hizi ni vitu ambazo zinakujanga wakati wa kuzaliwa, wakati wa kudedicate mtoto kama anawekwa wakfu, wakati wa kufanya vitu kama harusi, ama wakati katika mko katika vitu kama matanga. Basi hiyo ndio kipindi vitu kama hayo huchukuliwa na watu wanaanza kufunga. Sasa uangalie sana uone wewe kuchelewa kwako katika mambo na kukwama kwako kunatokana nini? Je, ni Mungu amesababisha? Je, ni shetani amesababisha? Je, ni mazingira unakaa? Au ni wewe mwenyewe umesababisha? Au ni mtu mwenye nguvu aliye na madhabahu mabaya moyo anatumiwa na adui kinyume, hataki kuona mmeinuka, ndiye anasababishwa? Au ni nini inasababisha kuchelewa kwako na kubakia mahali pamoja? Suluhisho lipo. Mwamini Yesu, jambo la kwanza, mpatie maisha, anza kutembea katika haki na uaminifu wa Mungu. Ukikaa katika haki na uaminifu wa Mungu, utoke katika dhambi, basi kucheleweshwa kunaweza ondoka. Unanielewa? Maana haki huinua taifa, haki huinua jamii, haki huinua nyumba, haki huinua biashara. Kama unafanya haki, hata biashara zako zitakuwa sawa. Najaa kueleza kwamba wana wa Israeli katika Waamuzi 6, maandiko yasema mstari wa kwanza, walifanya dhambi mbele za Bwana, na Bwana akawaweka chini ya watumwa, utumwa ni chini ya maadui zao. Hawakuwa na uwezo wa kushinda maadui kwa sababu wamefanya dhambi mbele za Bwana. Dhambi inazuia mtu hawezi inuka akapigana maadui zake. Dhambi inafanya unakuwa dhaifu, huwezi ukawa hodari na kukamatana maadui zako. Na hii dunia kama uko ndani ujue ni vita, lazima upigane. Sasa kama utakuwa dhaifu kiroho utapigana namna gani? Yule anayekupatia nguvu ni Mungu. Na sasa Mungu umefarakana na yeye, hamuelewani. Sasa utapiganaje? Lazima ujitakase, uwe na haki mbele za Mungu. Kutenda haki kunaleta faida. Mtu mmoja aliimba akasema, ubaya hauna cheo, lakini tenda wema, tarajia wema, maana wema hauozi. Anasema wema haufai nini? Hauozi. Haki inaweza kufanya ukapita magumu, lakini mwisho itakuletea heshima. Kwa hivyo ujue maandiko yanasema katika Methali 18 28 mstari wa 13 inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata kibali mbele zake Bwana. Sasa ni ungame dhambi na uachane nazo upate kibali. Mlango fulani utafunguka mzee, mlango utafunguka. Kuna mtu amekaa miaka 15 hajalipwa hela zake, kumbe anaishi katika masturbation. Masturbation imekamata watu wengi milango yao. Na wale ambao mnanisikia, kama mnaishi kwa masturbation, achana nayo. Wanawake, wanaume wote, mabinti wa kike, wa kiume, wengine wamechelewa kuolewa kwa sababu naishi kwa masturbation. Umeshaoa. Wengine mna wanaume mnakaa na wao na unangoja utaolewa na mwingine. Umeshaolewa tayari. Sasa uweze unachelewesha mambo yako mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri uangalie hilo. Itakusaidia. Itakusaidia. Jambo la pili, kama umeshafanya hivyo, anza kuoga na chumvi hii ya kiroho, unachanganya na nini? Na asali original, na uchukua kidogo unaweka kwa maji na asali, alafu unaombea. Unaomba alafu unaoga. Maisha yako yataanza kubadilika, utaona Mungu akileta mabadiliko. Jambo la tatu ni uchukue product zangu hapa. Kuna product ambayo ukishaoga namna hiyo inaitwa solution oil, mafuta. Unajipaka nayo, unamwamini Mungu. Utaona mambo yako yakibadilika. Unachukua hizi za favor, unajipaka, unamwamini Mungu. Chochote unafanya, unafanya tu hii mtindo nimekuambia kwa siku 7, siku 21, siku 40, utaona hautaenda mbali, utaona aibu yako ikiondolewa. Utaona jiwe ambalo lilikuwa limekaa kwako, limezuia wewe kuinuka, limeondolewa, na utainua kichwa tena. Daudi anasema Mungu ndiye anayetuinua kichwa, Bwana ndiye mwenye kuinua kichwa changu. Atakuinua, atakuondolea aibu. Kama ni kupata kazi utapata, kama ni biashara itabadilisha mkondo, itaanza kwenda vizuri. Kama ni huduma, wewe mchungaji, kanisa litaanza kufaulu. Kama ni jamii, ni kibiashara, Mungu atakusaidia. Kupatana utapatana. Mungu akupe neema. Sasa nimekufunza na itakusaidia hii. Bwana akubariki, akupe neema, akusaidie tena. Tukutane katika video inayofuata na Mungu wa mbingu atawabariki. Kama ni kukutana mimi, kupiga hiyo namba ya simu ambayo naweka hapo, ama tupate katika WhatsApp. Takusaidia katika swali lolote ambalo unataka, comment yako weka pale chini. Mungu akupe neema na kutetee. Amen.